Senior Dave, you are a great hero and you have the knowledge from the above. Sababu today imetudhihirishia ya kwamba that uchawi si kitu. Uchawi is nothing. Bora unamwamini Mungu. Guys, out of this mission ama kwa zile mission zote Senior Dave amekuwa akifanya, hii ndio ile mission yenye imeenda kirahisi sana and with a lot of peace. Hii ndio ile mission yenye imekamilika bila vita, bila kupingana and with a lot of peace. Just because our God was there. And I also loved the courage ya our officer Giant. Sababu hakuwa, by the way, these people they were so relaxed. Senior Dave na officer walikuwa na ile relaxation. Yani hata hawaoni kama wako kwa msitu. Yani hata hawaoni kama kuna magaidi. Wao wametulia tu. Yani kama walikuwa wamepewa na Mungu ile grace tu ya kutulia. Naye Mungu akakuja akawatafutia mtu wa kuwatetea. Up to the last moment wakapata msichana wa kazi. Huyo msichana yani hii mission ya kumtafuta haijakuwa hard. But wakati ilikuwa inaanza tulikuwa tunaulizana, hapa kutaenda aje? Hawa watu ni wawili, kutafanyika nini? Lakini hatukujua kuwa Mungu ako pamoja na wao. Hatukujua that venye maandiko inatuambia that tusiogope, niko pamoja na wewe. Kumbe Mungu alikuwa amesema leo sitaki ufanye kazi mingi. Anyway, Senior Dave, congratulations, and our officer Giant, tumependa kazi yenu mzuri and we thank God sababu yao wasichana ambao mumeweza kuokoa. Guys, tukiangalia au wasichana wameingiwa na uoga, hata wakati senior amefika pale, msichana wake wa kazi bado haja notice that this is my boss. Pia alikuwa na ile uoga, na tunajua venye huyo msichana alikuwa very brave lady, alikuwa msichana mwenye ako chap chap, lakini hata wakati Senior Dave amefika pale, mimi nilikuwa nafikiria at least katam notice. So my prayer was kasi shout, asikuje kushout oh my boss, asikuje kushout oh Senior Dave, sababu the moment atashout kutaharibika. That was my only prayer. But nikiangalia nimeona ni kama aka kunotice. Hata kama huyo msichana ataenda kunotice Senior Dave, labda atamnotice wakiwa wameenda sana. But we thank God guys, sababu tulisema tu, tuliomba tu Mungu tukasema tunataka tumpate akiwa mzima. Na watu kama hao wanataka pia kuongeleshwa sana, sababu hawa ni watu wanaweza jichukia. In fact, hawa wasichana wanaweza fika mahali wakajichukia wakikumbuka chenye walipitia na walipitia na akina nani. Na swali langu nikajiuliza, kwani pale kwa ile msitu kuna madawa wanapewa ama ni nini? If kama hao wasichana hawana mimba, labda tuambiwe pia pale kwa ile msitu kuna madawa wanapewa. Huyu ni yule msichana mwenye tulikuwa tunasikia Bravo pale akisema even you should not care. Hapo akiwa ameinua shingo akisema that msichana ni yeye anasaidia wapishi huko na wakulima sijui nini. Sasa wanafanyia watoto wa watu kazi kama hii, wanaume kama sita, wanaume hata wawili wakiwa wanafanyia wasichana kama hao kitu kama hicho. What are evil? We are living in a very evil world, in a very evil country. Kama kitu kama hii inafanyiwa watoto kama hawa, hiyo kichaka imejaa magaidi. Yani Wakikuyu wote waguka. Hebu tuzunguke kwa Wakikuyu tujue ni mboma ngapi ziko na mabwana. Sababu mimi naona ni kama wanaume wote Wakikuyu wako hapo, sababu guys hao wote ni Wakikuyu. Nasikia Njoroge, nasikia sijui nini. Wakikuyu walipenda pesa wakajisahau, which is very wrong.
Mtoto huyo, mtoto ni mtoto kama yule wako ambayo unasema familia yangu naipenda. Yule jamaa alikuwa anasema venye anapenda familia yake, venye anajali familia yake, venye anaweza ua mtu sababu ya familia yake, lakini wao wako kwa kichaka wakifanyia watoto wa watu hivi. Wakikidnap wasichana wa watu wakikuja kuwafanyia hivi, wanaume kama hawa, even they don't deserve to live. Hawa ni watu they don't deserve to live. And even Bravo does not deserve to live. If this is the kind of work yenye anaemploy wanaume, yenye anaemploy youth, akiwaambia ni kazi mkilipwa 10,000 na nyinyi muweze kuhatarisha maisha ya binadamu, this is very wrong. It does not deserve to live. I hope ni yeye angekuwa ametembelewa na hizo bunduki, lakini what I know tu, Mungu ametuonyesha kuwa mavingumu ni bure. Mavingumu ni bure. Kama mlikuwa mnalinga mnasema oh, hamtapata msichana wenu wa kazi, oh Senior Dave tutakumaliza, oh Senior Dave we are coming for you. When are you coming? Wanakuja lini? When are they coming? Ama ameenda kuongezwa nguvu. Hiyo nguvu hatuitambui. Mungu wetu ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu. And guys, I believe that even one day Bravo atakuwa chini. Na if kama hatakuwa chini, atachange kama OCS. I think watu wanaona yule OCS kilio chake, hata kama aliokoka, kilio chake ni cha kila siku, sababu roho mingi sana, mioyo mingi sana ililia sababu yake. So acha tu wafanye chenye wanafanya watu wangu, but Senior Dave and Gerard, I think Mungu alimponya Gerard the right time and with the right purpose. Alikuwa anajua huyu namponya during this time, sababu yeye tu ndiye ataweza kuokoa yule msichana. Hopes hata Ibrahim angekuwa hapo. Hopes Ibrahim ako pale kwa wale wanaume ambao wanasema tuko na hadi wanaume. We hope that angekuwa hapo, angekuwa at least wanasema wananunua wasichana na wananunua wanaume. Tuone kama Ibrahim ako hapo. But guys, bado tuna hope that, not hoping, we believe that Mungu wetu ako hai. Na tulisema hakuna jambo kubwa mbele za Mungu. Hata kama utaona mlima umesimama aje, just jua na Mungu utaweza kupanda hiyo mlima. Na Mungu utaweza kumaliza hiyo mlima. Hata kama utaona unapitia moto gani, just jua tu katika hiyo moto utapitia katika hiyo moto na haitakuchoma. I know the magaidi believed that wataua hawa wasichana. Labda walikuwa wawafanyie hivyo, maybe this was the last time ya hawa wasichana. Wawafanyie hivyo, wawafanyie hivyo, tena warudi sasa wawamalize, wawatoe kidney. Lakini the God of the 11th hour akafika, akakimbia, akaharakisha kuokoa wale watu, kuokoa wale wasichana. So our God, Mungu wetu hajawahi chelewa. Sisi tunaweza angalia tuone Mungu alichelewa, lakini Mungu wetu hajawahi chelewa. It was the 11th hour. Sababu I'm sure hawa wasichana walikuwa wanafanyiwa hiyo mambo yote hapo, tena warudi wafanyiwe kitu, either kutolewa kidney ama kusafirishwa. Lakini our God end up learn that hawa watu hakuna mahali wanaenda, hawa wasichana hakuna mahali wataenda. And that is the God that we want. Sorry guys. Our God is always great. Ati hata kama watatumia poti imebeba nini, hata kama ni nyoka wataweka kule ikuwe inatapika hiyo uchawi bila mtu ako pale binadamu anaifanya, still Mungu wetu ni mshindi, still Mungu wetu ni mkubwa. So mwenye ako hapo na you don't believe in God, I don't know what are you waiting. Sijui unangoja nini. My fans, my family, nawapenda. That why nakaanga nikisema let us believe in God. Kulingana na yale mambo yenye tunaona ikitendeka, I think tumekuja kujua that prayer is the weapon of everything. Prayer is the key of opening the closed doors. So believe in God. Believe in God. Believing in God, Wewe umeshinda yule mtu mwenye ako na gold. Wewe umeshinda yule mtu mwenye ako na millions of money. So guys, believe in God. Senior Dave, we clap for you. We salute you with our officer Jian. Mungu azidi kuwapigania sababu tunajua si hii si mwisho wa hii vita. Hii vita inakuja. Lakini with God, we move with God, we walk with God. Huyo Mungu awapiganie. Yule Mungu aende akirahisisha mambo, aende akiwaficha. Tunawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.